Mwalugoye stand up. Solo MC. Naitwa Solo MC, mkazi wa Shai, Mwalugoye stand up ndo maeneo ya kujidai. Aisee, nina mke pamoja na mtoto mmoja, ila kazi yangu mimi ni fundi sofa. Isabela mama, mke wangu wa ndoa, nakupenda sana, sikutamani kukuboa. Nilikupa furaha, nilikupa upendo, zedi yako hakuna lemwekea malengo. Isabela mama, mtoto wa Kinyaturu, da kuwa nawe naona kama nuru. Pia naipenda kazi yangu ya sofa. Mimi na wewe tumezaa mtoto mmoja, mtoto wa kiume anaitwa Baraka. Tumemlea vizuri bila wasi, bila shaka. Siku zikasonga tukampenda sana, mpaka sasa ni bonge la kijana. Isabela mama, mwanamke shujaa, ulikuwa bize kusaka chapaa, maisha yakaenda yakaenda mdogo mdogo, ikabidi nikufungulie biashara ndogo ndogo, nikakufungulia genge genge la kuuza nyanya ili usije kosa hela matumizi. Mama Baraka katimiza umri wa kwenda shule, nikamnunulia mahitaji akaanza shule. Nimepambana kama baba kuihudumia familia, nyumbani washibe na kodi kulipia. Namshukuru Mungu nilipata riziki. Kuna siku unapata, kuna siku unakosa, ila yote na yote, ila maisha yanasonga. Da. Yeah. Kweli nimeamini ng'ombe maskini azai. Nimeugua sana, sikutegemea walai. Nimeugua sana, nimekonda sana, nimekuwa wandani tu usiku na mchana. Baada ya kuugua hali yangu imekuwa ngumu, kazini siende, nyumbani maisha magumu. Nimekonda sana, natamani hata kufa, yani nimeisha, nimebaki tu mifupa. Hata kutoka nje weza mimi hata siwezi, nimekuwa wa kubebwa aisee kama ndezi, kulishwa na lishwa, kogeshwa naogeshwa. Ndugu hawana msaada, wanatazama tu. Mke wangu anahangaika, yani huruma tu. Hali imekuwa mbaya, nikaenda hospitali kupima ili nijue tatizo au kuna nini shida. Hospitali wamenambia na tundu kwenye moyo, gharama milioni 100, na mimi sina hata mtonyo. Matibabu yenyewe inabidi kwenda India, na mimi sina uwezo na sio kunisaidia. Ndugu wamenitenga, marafiki wamenitenga, nadaiwa kodi na sina hata pa kwenda. Furaha yangu iko wapi? Tabasamu liko wapi? Nipo kitandani nateswa na maradhi, kwa mateso nayoyapata ni bora tu nife. Napata maumivu makali kama nimechomwa na singe. Nikimtazama mke wangu ananitegemea mimi, nikimtazama mwanangu ananitegemea mimi. Sina matumaini, nipo kitandani nimelala, sijiwezi mimi na sina hata cha kufanya. Kila nikiwaza nabaki nalia, mpaka najiuliza kwa nini hii dunia. Mungu, wai umenipa pigo zito? Sina msaada, nachosubiri tu kifo. Isabela usilie, mitihani tumembiwa, hali yangu mbaya, kupona majaliwa. Mwambie mwanangu da asome sana, mimi baba yake nampenda sana. Isabela mama, nitunzie mwanangu, siku akiwa mkubwa atakutunza mke wangu. Nimechoka, acheni nipumzike kwa amani. Nimeandika hii barua, mtanikumbuka duniani. Ah, neno la mwisho nakata kauli, kwa elini ndugu zangu na nyumba yangu ni kaburi. Oh my God.